بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Rajab mwaka 1439، katika darsa ya kitabu Tauhid لإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Tulianza katika darsa iliyopita babu man tabaraka bi shajaratin au hajarin wa nahwihima. Tukasoma dalili ya kwanza aliyotaja mwandishi rahimahullah na maelezo ya al-Allama al-Fawzan hafidhahullah ta'ala. Na leo biidhnillah ta'ala tutamalizia na dalili ya pili aliyotaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, ambao ni dalili katika sunna. Qala rahimahullah ta'ala: عن أبي واقد الليثي رضي الله عنه قال، عن أبي واقد الليثي رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حنين ونحن حدثاء عهد بكفر. أبو واقد الليثي رضي الله عنه هو الحارث بن عوف، صحابي مشهور. Jina lake ni Al-Harith ibn Auf, ni sahaba mashuhuri aliyefariki mwaka wa 68 baada ya hijra akiwa na umri wa miaka 85. Huyu sahaba asimulia jambo ambalo lilitokea wakiwa wao pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema: kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ila Hunain, tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuelekea Hunain. Wa Hunain wad yaqa'u sharqi au sharqiyya Makkah bainahu wa bainaha bid'ata ashara milan. Na Hunain ni bonde ambalo lipo mashariki ya Makka, baina yake na Makka ni maili 10. Na قاتل فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم قبيلة هوازن. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi aliwapiga vita kabila la Hawazin. خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حنين ونحن حدثاء عهد بكفر، أي قريب عهدنا بالكفر. Na sisi ilikuwa ndio tuanza kusilimu, yani bado kuna kutukutu za nini za kufru zilikuwepo kwa baadhi yetu, bimaana bado hatujafahamu kuwa hili jambo halifai, sababu ndio tuanza kusilimu. Walilmushrikina sidratun ya'kufuna 'indaha wa yanutuna biha aslihatahum. Na washirikina walikuwa na mkunazi, yani walipita mahali wakawaona washirikina na mkunazi, mti wa mkunazi. Ya'kufuna 'indaha ay yuqimuna 'indaha wa yu'azzimunaha wa yatabarrakuna biha. Walikuwa wakifanya i'tikaf, yani wakibakia pale katika ule mti, wakiwaadhimisha ule mti Na kutaka baraka kutoka kwa mti kama ule. Wayanutuna biha aslihatahum ay yualliqunaha alaiha lilbaraka, na walikuwa wakiangika silaha zao kwa ajili ya kutaka baraka ili washinde vitani. Waona ni tuangike silaha zetu pale zipate baraka ya ule mti, kisha ndio wakizichukua kienda vitani. Na mti huu ulikuwa waitwa kwa jina yuqalu laha dhatu anwatin, jina lake dhatu anwat. Anwat jam'u nawtin wa huwa masdarun summiya bihi almanut, ni masdar aslan ikaitwa kile kinachoangikwa. Sumiyat bidhalika likathrati ma yunatu biha min as-silahi liajli at-tabarruk. Umeitwa kwa jina hili dhatu anwat kwa wingi wa wale watu kuangika silaha zao ili kutafuta baraka kwa mti kama ule. Qala famararna bisidratin, tukapita isonga mbele na sisi pia tukaona mkunazi mwingine mbele. Faqulna ya Rasulullah, wale masahaba ambao bado ndio walikuwa waanza kusilimu, bado hawajaufahamu Uislamu kisawasawa, wakamwambia Mtume sallam, ya Rasulullah, ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwat. Ij'al lana dhata anwatin, sa'aluhu an yaj'al lahum mithlaha, wakamuomba Mtume sallam na wao pia aweke mkunazi kama waliokuwa nao nani washirikina. Na hapa ndio utafahamu kuwa mengi katika yaliyotokea katika mambo ya upotofu mara nyingi asili yake utapata ni kwa sababu ya kuwaiga nani washirikina na kufara. Mengi sana, na wewe chunguza utayaona kuwa mengi katika yale mambo ambayo ni ya uzushi ama ya ushirikina ama ya kufuru wanaoyafanya watu wakiyaitakidi ni dini, utakuta kuwa yana asli katika nini? Ushirikina, yana asli katika ukafiri. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر أجل وأعظم، صيغة التعجب أو صيغة تعجب. Allah ni mtukufu zaidi na mkubwa zaidi. Allahu akbar. Mtume akaleta takbira, na hii ni sigha ya kustaajabu. Alikuwa Mtume sallam jambo kama hili likisemwa akisema Allahu akbar, akileta takbira, sababu lile jambo ni kubwa mno waliloliomba. Innaha sunan bidhammi sin ay at-turuq, hizi ni zile njia. Ay salaktum kama salaka man qablakum at-turuq al-madhmuma, kwa kufanya hivyo mmefuata njia ambazo walizifuata waliokuwa kabla yenu, njia zilizosimangwa na kutajwa kwa ubaya. Kisha akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qultum walladhi nafsi biyadihi kama qalat banu israila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Mmesema nyinyi kama walivyosema Banu Israil. Israil huwa Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam. Israil anayekusudiwa ni Yaqub ambaye ni mtoto wa mtume Ishaq, na yeye pia ni mtume ambaye ni mtoto wa Ibrahim. Na leo utapata wengi katika Waislamu hukosea na kusema la'natullahi ala Israili, kumbe hajui kwa kusema hivyo amemlaani nani? Mtume wa Allah Yaqub alayhi salatu wassalam. Na wao wale waitaka ile nchi iitwe Israeli ili kujinasibisha na huyu mtume, kwa kuwa wao ni kizazi chake, lakini hawamfuati. Ile ni daulatul Yahud, ni nchi ya Mayahudi. Lakini usije ukakosea Muislamu kwa hamasa Ambazo baadhi yetu wanazo. La'natullahi ala Israil, tuona katika maandamano tena wamebeba ile bendera waichoma, la'natullahi ala Israil, la'natullahi ya ghabi, anta tal'an nabi, wewe wamtusi mtume, wamlaani mtume wa Allah alayhi salatu wassalam Yaqub, yeye ndio aliitwa Israil. Kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsihi, aitwa Israil. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, mmesema kama vile Banu Israil walivyomwambia Musa, wajawazna bi bani Israil al-bahr fa'ataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum. Banu Israil walipofukishwa bahari wakaokolewa kutokamana na dhulma za Firaun, Firaun akaangamizwa. Walipita wakaona watu wakiabudu sanamu, mmekaa pale waabudu sanamu na wao waona. Qalu ya Musa, akamwambia ewe Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, na sisi pia tuwekee kiungu chetu kama vile wale wana kiungu chao. Angalia wale wana kiungu, mbona sisi hatuna? Wale washerehekea Christmas, kwa nini sisi tusherehekee mazazi ya Mtume sallam? Nani aula? Fahamu yaje hivyo kwa wale wafanya, kwa nini sisi tusifanye? Wale wafanye, kwa nini sisi tusifanye? Wale wafanye, ikawa hivyo. Musa alayhi salatu wassalam akamwambia, qala innakum qaumun tajhalun, nyinyi watu wajinga sana. Yani aghaira Allah abghikum ilaha, niwaekee Mungu mwingine pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa faddalakum ala alalamin. Mtume sallam alipowaeleza kuwa ombi lao limefanana na ombi la Banu Israil kwa Musa, akawaambia latarkabunna sunana man kana qablakum, bidhammi sin ay turuqum, njia zao mtazifuata. Wayajuzu fathu sin sanana, pia ni sawa, bimaana tariqihim, mtafuata njia. Latattabi'unna sanana man kana qablakum, mtafuata njia za wale waliokuwa kabla yenu. المعنى الإجمالي للحديث: يخبر أبو واقد عن واقعة فيها عجب وموعظة. صحابة أبو واقد atupa habari ya tukio ambalo ndani yake kuna ajabu na mawaidha kwa Muislamu. وهي أنهم غزوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبيلة هوازن. Nao ni kuwa masahaba waliwavamia na kuwapiga vita pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabila la Hawazin. Wakana dukhuluhum fil islam qariban, na baadhi ya masahaba waliokuwa katika vita hivi ilikuwa ndio mwanzo waanza kuingia katika Uislamu. Fakhafiya alaihim amru shirki, likawa limefichika kwa wao jambo la shirki, yani hawajalifahamu vizuri. Falamma ra'aw ma yasna'u al-mushrikuna min at-tabarruki bish-shajarati talabu min ar-rasul sallallahu alayhi wasallam an yaj'ala lahum shajaratan mithlaha. Walipoona kile wanachokifanya washirikina katika kutabarak na mti, na wao wakamuomba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam awawekee na wao mti wao watakaotaka baraka kwa mti kama ule. فكبر النبي صلى الله عليه وسلم استنكارا وتعظيما لله وتعجبا من هذه المقالة. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaleta takbira akasema Allahu akbar, kwa kulikataza lile jambo na kumaadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala na kustaajabu na maneno kama haya. Wa akhbara anna hadhihi almaqalata Tushbihu maqalata qaumi Musa lahu lamma ra'aw man ya'budu al-asnam. Kisha akawaambia kuwa ombi lao hili na maneno yao haya yamefanana maneno ya watu wa Musa walipoona wale wenye kuabudu masanamu wakasema, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tujalie na utuwekee na sisi pia kiungu kama vile wanavyoabudu wale. Wa anna hadha jarayanun ala tariqatihim, na huku kusema kwao maneno haya ni kufuata njia zao. Thumma akhbara sallallahu alayhi wasallam أن هذه الأمة ستتبع طريق اليهود والنصارى وتسلك مناهجهم وتفعل أفعالهم. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwa hakika huu umma, na kusema hivi sio kukiri, ni jambo ambalo litatokea, ni qadar kauni, kuwa watafuata njia za Mayahudi na Manasara na kufuata mifumo yao na kufanya au kutenda vitendo vyao. Wa huwa khabarun ma'nahu adh-dhamm wat-tahdhir min hadha al-fi'li. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyasema haya eti kuyakiri na kuyakubali, la, ameyasema haya kwa kutupa habari ambayo yabeba maana ya kusimangwa na kutahadharishwa kutokamana na kitendo kama hiki, lakini ni jambo ambalo litakuwa. Mayahudi na Manasara walikuwa wakijenga juu ya makaburi ya mitume yao na watu wema kati yao wao. Je, haikutokea katika huu umma watu ambao wamejenga juu ya makaburi? Nenda Sargoi pale na kutajia wazi, yani sikufichi, nenda Sargoi pale, fika pale Mwembe Tayari, ingia hivi, kuna mtaa waitwa Sargoi, kuna makaburi pale. Nenda kaangalia, utaona makaburi yamejengwa kama Mayahudi na Manasara pale. Kwa hoja gani? Kwa dalili gani ya Qur'ani na Sunna? Naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 'anil bina'i 'ala al-qubur, hadith sahih fi sahih. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kujenga juu ya makaburi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza pia kuweka makaburi ndani ya misikiti. Na wapo kati yetu sisi wanaojinasibisha na Uislamu wakatia makaburi ndani ya misikiti. Tutatafsiri vipi maneno ya Mtume sallam, la'natullahi 'ala al-yahudi wan-nasara ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika maradhi yake ambayo alikufa alayhi salatu wassalam, Ummu Salama na Ummu Habiba walikuwa au waliwahi kufanya hijra kuelekea Habasha, wakawa waeleza yale makanisa walioyaona Habasha ya Manasara na namna makaburi ya watu wema wao yalivyokuwa yakijengwa. Ni kama kusema kabisa kuwa ukifa tutafanya hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ulaika idha mata fihim ar-rajulu salih banaw ala qabrihi wasawwaru tilka suwar. Hawa anapokufa mmoja wao katika watu wema, walikuwa wakimjengea juu ya kaburi lake, kisha wakichora zile picha mlizoziona. Ulaika shirarul khalqi inda Allah, hao ndio watu waovu kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akawaonya Mtume sallam kutokamana na kujenga na ni kaburi lake, bora wa viumbe, kaburi lililo bora zaidi kuliko lolote lingine. Na Mtume Muhammad sallam akakataza kujengewa. Leo watu wajenga juu ya makaburi na kufuata njia za Mayahudi na Manasara. Na haya wanapoambiwa Haya wanapoambiwa ni maneno ya Mtume sallam katika Bukhari na Muslim, nenda kahakikishe Muislamu, usidanganywe. Lakini ni sahali sana kumpoteza mtu katika mujtama haswa wa kwetu kwa kufanya hivi. Anapoambiwa mtu maneno haya akamfuata anayemwamini ni msomi, akamwambia mbona kuna hadithi zasema hivi? Ah, wale mawahabi wale achana nao, haambiwi hizi hadithi maana yake nini. Maskini na yule akishasikia hao mawahabi ni kama ametajiwa nani? Shetani. Na mmoja wao ashasema huyu ni shetani mkubwa, ametumwa kuleta furqa baina Waislamu, shetani wakamwita hivyo. Achana naye huyu na propaganda kuwa ni shetani ama si shetani, weka kando. Hizo hadithi zipo ama hamna? Lakini silaha walizonazo ahlul bid'ah silaha dhaifu sana, silaha za kutupia watu mchanga kwenye macho wasione haki. Lakini vile itakavyokuwa, waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Hauwezi wewe kuzuia jua linalong'aa katikati ya mchana kwa mkono wako, kama mkono hivi uzuie nuru ya jua, huwezi, utachoka baba. Labda ujizibe macho. Wewe ukijiziba macho hutaona jua, lakini jua huwezi kulizuia kufikia watu. Hakadha alhaq, wallahu almusta'an. Kwa hivyo huu umma wako ambao watafuata njia za Mayahudi na Manasara kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. مناسبة الحديث للباب أن فيه دليلا على أن التبرك بالأشجار وغيرها شرك وتأليه مع الله. مناسبة وهي حديث نهو ملانgo ni kuwa humu ndani muna dalili ya kuwa kutabarak kwa miti na mengineo ni shirki na ni kufanya kile kitu kuwa ni Mungu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Ma yustafadu min alhadith, faida zinazopatikana katika hadithi ya kwanza, anna tabarruka bil ashjari shirkun wa mithluha al ahjar wa ghayruha. Kutabarak kwa kupitia miti ni shirki, kadhalika mawe na vinginevyo. Kama kwa mfano kuta za kaburi, kama mtu aenda kwenye kuta zile zilizojengewa katika makaburi, yenyewe kule kujenga makosa, lakini utakuta wajipangusa pale. Kuna mambo ya ajabu yafanyika, wallahi, wala sikusingizia, ni mambo ambayo yapo, hata mengine ni uzito kuyataja, maana ni ya aibu haswa, ya aibu tuyawache. أن المنتقل من الباطل الذي اعتاده لا يؤمن أن يكون في قلبه بقية من تلك العادة. Yule aliyetoka katika batil ambayo ameizoea, huwezi kuaminisha kuwa hana bakia bakia katika moyo wake wa ile batil, sababu ni jambo amelizoea. Kwa hiyo kuna haja ya mtu kufanya bidii katika kuusafisha moyo wake kwa kuisoma tauhid ili ile shirki iondoke kikamilifu. Na wewe tazama, hata baadhi yetu ambao walikuwa katika ukhurafi wakashikashika zile anashidi za maulidi maulidi na nini na mambo ya mazefe mazefe yale na mazamuni, wakati mwingine afua wamwona iwaimba, kunani tena zimbaki baki rawasi zaitwa kutu, zile kutukutu wazafani zabakia, na huu ndio uovu wa batil. Kwa baki baki zile kutu kwa mbali zipo, lakini kwa hiyo watakikana Muislamu afanye bidii Kuusafisha moyo wake kutokamana na hizi kutu. Thalithan, anna sababa ibadati al-asnam huwa ta'dhimuha wal-ukufu 'indaha wat-tabarruku biha. Sababu ya kuabudu masanamu mwanzo ni kuyaadhimisha, kufanya itikaf katika masanamu kama yale na kutaka baraka, imma mti ama sanamu ama jiwe wa hakadha. Rabi'an, anna al-insana qad yastahsinu shay'an yadhunnuhu yuqarribuhu ila Allah wa huwa yub'iduhu anhu. Mtu aweza kupendekeza jambo akalipenda lile jambo akaliona zuri, akidhania lamkaribisha yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, na ukweli wa mambo lile jambo lampeleka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sio kila kitu ambacho mtu yuwafikiria chamkaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni chenye kumkaribisha. Ni lazima kiwe na hoja ya Qur'an na Sunna ndio ukifuate. Khamisan, أنه ينبغي للمسلم أن يسبح ويكبر إذا سمع ما لا ينبغي أن يقال في الدين وعند التعجب. Ni sunna kwa Muislamu kuleta tasbih ama takbir, subhanallah ama Allahu akbar, anaposikia kile ambacho haitakikani mtu kukitamka katika dini, na wakati anapostaajabu. Sio mamangu, watu wengine wasema mama yangu ama baba yangu we, wasema hiyo mama we, subhanallah, Allahu akbar. Na hii yaonyesha kuwa mtu yuko karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio pale anapatikana jambo lolote mwanzo akimbilia katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hata likitokea jambo la fadhaiko, moja kwa moja kimbilia katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sadisa, الإخبار عن وقوع الشرك في هذه الأمة وقد وقع. Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kuwa shirki itatokea katika huu umma, na ni jambo ambalo limetokea kweli. Wako katika mutasawifa, kwa sababu wengi wao wametumbukia katika shirk, wanaoeneza maneno kuwa shirki haiwezi kutokea katika ummati Muhammad. Watu washajua tauhid bwana. Ulisoma wapi wewe tauhid? Tauhidi ipi ulioisoma? Hata useme kuwa watu washaijua tauhid. Watu Waislamu bwana. Na ndio pale kukapatikana mwalimu mmoja wakati wa kuandika timetable akaona kuna at-tajwid na at-tauhid. Akasema hizi mbili kwa nini zisikusanywe pamoja, ziko mahali pamoja? At-tajwid, at-tauhid. Akaona yale majina yamfanana yako karibu, labda somo moja. Hajui kutofautisha baina tajwid na tauhidi. Huyo yojua tauhidi kweli huyo? Si matatizo haya. Kisha mwalimu wa madrasa, kisha apewe somo, wewe utasomesha tauhid wewe. Mtu ambaye haifahamu kabisa tauhid. Na wengi wetu tuko kwa namna hii. Na wewe soma tauhid utajijua kuwa kila unavyosoma kuwa kuna mambo mengi sana ambayo sisi tunayafanya makosa hatuyajui. Lakini twajizaki nafsi zetu kuwa sisi tunajua tauhid. La wallah. Hata kama ushaijua watakikana uisome, uisome, uisome na uogope nafsi yako kutokamana nini? Na shirk. Hatujafika daraja ya Ibrahim alayhi salam ambaye aliivunja masanamu kwa mkono wake tena wa kulia. Faragha alaihim darban bil yamin. Na siku zote mtu ambaye atumia mkono wa kulia akipiga kwa mkono wa kulia maana yake amechukia. Piga kwa sababu amechukia lile jambo. Kwa mkono wake wa kulia akavunja ile masanamu. Kisha juu yake asema nini? Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Amuomba Allah amwepushe yeye na watoto wake kutokamana kuabudu masanamu. Sisi mimbabi aula. Kwa mtu asiseme kuwa tauhid tushaijua sisi. Haiwezekani mtu kuingia katika shirki. Ili mjitetee kwa ile shirki mnaoifanya si shirki. La, ni shirki ile. Kuomba maiti ni ushirikina. Wa man yad'u ma'a Allah ilahan akhar La burhana lahu bih fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun. Allah amewaita makafiri wenye kuwaomba si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Na aya ziko nyingi sana. Sabi'an, عالم من أعلام نبوته صلى الله عليه وسلم حيث وقع الشرك في هذه الأمة كما أخبر صلى الله عليه وسلم. Alama katika alama za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza kuwa shirki itatokea katika huu umma, na naam, shirki ikatokea katika huu umma kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wako watu wakafanya shirki na ni nyingi sana, na hili jambo ambalo linaeleweka. Waganga wakubwa, wachawi wakubwa, utaona wajiita majina ya Kiislamu. Na niwaambia kuwa huku sehemu za bara ya Kenya nyi hamjui tu, lakini ukienda ukitembea kule, fungua macho sio vile vibao vibao barabarani, utaona mganga kutoka Mombasa. Mganga kutoka Mombasa. Yaani hivi nyinyi mkienda kule muogopewa sana. Hao watu wa Mombasa hao hamna, waongo hao. Wamekuja huko kuwatapeli. Hamna mashule ya waganga hapa, wala hamna mashule ya wachawi hapa, wala hatuwajui wako wapi. Ni kama vile Mombasa hapa waandika mganga kutoka Sumbawanga. Hapa ukiandika kutoka Mombasa watu watajua wewe muongo. Kwa hiyo hapa tajia jina la tishia, mganga kutoka Sumbawanga. Tu kama ndio na moja Dar es Salaam, sijui mganga kutoka wapi, kisha katorwa jamaa amevaa handu la tisha, alafu matege hivi, miguu imeelekea huku na huku, amekaa hivi, ametoa macho hivi, amechorwa eti mganga sijui kutoka visiwa gani huko, ili watu waone huyu si wa hapa, huyu ni mkweli huyu. La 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 la, yote diayat kadhib, wachezea watu. Na wengi hao wajiita Dr. nani, Dr. Juma, Dr. sijui nani, mwalimu fulani, wajiita majina ya Kiislamu. Ukiona utajua Waislamu. Na kuna wengine hawaoni haya mpaka magazetini, ama hamjaona tena, amvaa kilemba. Mimi nishamuona mmoja pigwa picha dokta. Dokta gani wa kilemba? Kumbe mganga. Na mganga hapa tukizungumza tukusudia wachawi. Hao wameenea katika mujtamaa, wako wengi. Huu ni mfano tu wa shirki zinazofanywa na wengi wanaokwenda pale nani? Waislamu. Na wewe kama wataka kuchunguza hili, angalia mahali ilipoandikwa hii nyumba ya mganga, kaa kando tu pale uone buibui ngapi zitaingia kwa siku hapa Mombasa yetu. Watu wajua tauhidi hao, tauhidi waganga wakubwa na watu wa kuamini itikadi chafu chafu kama hizi. Bado haijafahamika tauhidi, yatakikana ifundishwe. Annahyu an at-tashabbuh bi ahli al-jahiliyyati wal-yahudi wan-nasara. Katika hii hadithi kuna makatazo ya kuwaiga watu wa jahiliya katika Mayahudi na Manasara na wengineo, illa ma dalla ad-dalilu ala annahu min dinina, isipokuwa kile ambacho itakuja dalili kuwa ni katika dini yetu, hata wakafanya wao si muhimu kwetu. Kama kwa mfano mtu utamwona kwambia Mayahudi wengine waeka ndevu, kwa hivyo wewe usiweke ndevu. Shauri yake yeye aweke asiweke, sisi si muhimu kwetu. Ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako watu wazungumza maneno kama haya, yani kwa kuwa yeye ataka kunyoa yazungumza maneno kama haya. Hata Abu Jahal wakati ule kunyoa ndevu, wacha Abu Jahal mwenyewe alikuwa hanyoi ndevu. Wewe Muislamu mzima wanyoa. Abu Jahal yule kafiri jikubwa lile, Firaun lile, lilikuwa linyoa ndevu bwana, la ndevu kisawasawa lile. Abu Jahal lile na kina Abu Lahab. Sasa utasema kwa kuwa Abu Jahal alikuwa na ndevu na Abu Lahab haifai. Kwa hiyo ikiwa katika dini yetu ni jambo ambalo limekubalika likaamrishwa katika dini yetu, hatuangalii wale washirikina wamefanya au kufanya. Tasi'a, anna al-i'tibara fi al-ahkam bil ma'ani la bil asma, kinachozingatiwa katika ahkam ni maana, sio majina. Pombe ukiita maji itakuwa maji, tabakia vile vile ni pombe.
Itabakia vile vile ni pombe. لأن النبي صلى الله عليه وسلم جعل طلبتهم كطلبة بني إسرائيل ولم يلتفت إلى كونهم سموها ذات أنواط. Mtume sallam alijalia matakwa ya wale masahaba ni kama walichokitaka Banu Israili, wala hakutizama lile jina la ule mti umeitwa Dhatu Anwat ndio nini. Iblis amwambia Adam alayhi salatu wassalam, hal adulluka ala shajarati alkhuldi wa mulkin la yabla, je, nisikuonyeshe mti ambao ukila utakaa milele? Shajaratul khuldi akauita hivyo, shajaratul khuldi. Na leo utaona wakiita pombe kwa majina mazuri, kinywaji cha roho, na marungi wakaita maini, sio, ili watafune vizuri marungi. Kila mmoja akaita kile kibaya anachokifanya kwa jina ambalo la kuvutia, ili watu waingie na kuvama. La, kinachotizama ni uhakika wake, wala sio nini, sio jina lake. Kwa hiyo hata ukaita kuomba maiti ni kutawassal, bado yaitwa nini? Kikwetu Waislamu twaita ushirikina. Wewe ukasema hii tawassul, atawassul bil amwat, lakini kikwetu sisi tuita ushirikina. Huko ni kufanya shirki, kuwaomba maiti au kutawassal kwa kupitia kwa maiti ni ushirikina. Na haya yako wazi katika nini? Qur'an. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Hivyo ndio walivyosema washirikina. Allah subhanahu wa ta'ala akaita kile kitendo bado nini? Ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mazingatio ni ukweli wa lile jambo, wala sio mazingatio lile jina la kile kitu unachokifanya. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.